Milango ya shaba. Iko milango ya shaba imesimama mbele yako. Milango ya shaba, lengo ni kwamba usipige hatua kwenda mbele. Kwenye elimu usipige hatua, kwenye ndoa usipige hatua, kwenye uchumi usipige hatua, kwenye mafanikio ya kiroho usipige hatua, kwenye huduma yako usipige hatua. Nami ninasema katika jina la Yesu, upige hatua kuanzia sasa. Haleluya! Haya malango yatakatwakatwa katika jina la Yesu. Haya mapingo yatavunjwavunjwa katika jina la Yesu. Kwa sababu gani? Bwana anasema atakutangulia. Bwana anasema atanyoosha mapito yako. Bwana anasema atasimamisha hatua zako, na iwe hivyo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Aha. Nitavunjavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Lakini ule mstari wa tatu anamalizia anasema, nami nitakupa hazina za gizani na mahali palipofichwa. Aha. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, nami ni Mungu wa Israeli. Haleluya, haleluya. Natamani Bwana asawazishe hatua zako, aimarishe hatua zako, hatua zako zipigwe, zitiwe mafuta kama vile tulivyoona kwa Ayubu, kwamba kipindi nilipokuwa nikitiwa mafuta ya siagi hatua zangu, ndipo nilipofika langoni, vijana waliponiona wakajificha, ndipo nilipofika langoni wazee wakanitokea, ndipo nilipofika langoni wakuu wakanyamaza kimya. Na iwe hivyo kwako katika jina la Yesu. Hatua zako zipakwe mafuta na Bwana, hatua zako ziimarishwe na Bwana, hatua zako ziinuliwe leo, uanze kuchapa mwendo kwenda mbele, kwenye baraka zako, kwenye imani yako, kwenye furaha ya ndoa yako, kwa watoto wako, kwenye uzao wako, upige hatua kuanzia sasa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana anasema atavilegeza viuno vya wafalme, wala malango hayatafungwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye malango yamefungwa anapofika atakuwa anaziona baraka mbele, lakini katikati lango limefungwa. Hawezi akapiga hatua kwenda kwenye baraka zake, hawezi akapiga hatua kwenda kwenye amani yake, hawezi akapiga hatua kwenda kwenye furaha yake. Lakini ashukuriwe Yesu, anasema kwamba hayo malango hayatafungwa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo mtu hapa ambaye malango hayatafungwa kwa ajili yake, anayeliamini neno hili katika jina la Yesu. Nataka lifanyike mwili katika maisha yako, lilete ushindi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tuko kwenye wafalme. Wafalme ni maadui wa kwanza kwa kuzuia maendeleo ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia mizimu, mizimu ni falme. Haleluya. Mizimu inaweza ikaweka mpaka wa kwamba kwenye ukoo huu hata kuwepo msomi, kwenye ukoo huu hata kuwepo mtu wa kumiliki gari.
Kwa ajili yako, lakini kama hatua zako zimesimama, wako watu wanateseka huko, wako watu wanaangamia huko. Ndio maana Ayubu alikuwa anasema, kile kipindi nilipokuwa hatua zangu zikimiminiwa mafuta, hapo ndipo nilipokuwa jicho la vipofu, hapo ndipo nilipokuwa sauti ya wajane, hapo ndipo nilipokuwa jibu la watu wenye maswali. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Nataka mtu wa mahali hapa hatua zako zianze kwenda. Haleluya. Mtu anayebarikiwa namna hiyo aseme amen. Nataka waanze kuchapa mwendo, waanze kuona unatokelezea kingine, waanze kuona unastawi, waanze kuona watoto wako wanabarikiwa, waanze kuona watoto wako wanainuliwa kimasomo, waanze kuona ndoa yako inachanua, waanze kuona unaenda kinyume na utaratibu wa ukoo wenu, unainuka, unajenga, unamiliki vitu vikubwa katika dunia hii, maana tumeahidiwa mara mia duniani na kisha uzima wa nini? Wa milele. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo mpendwa, yanawezekana. Sema yanawezekana. Sema yanawezekana. Aha. Lakini sasa shughulika na wafalme. Tukiangalia kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ya 20 na ule mstari wa 19, tunaona Biblia inatupatia mfano mwingine wa wafalme wanavyoweza kuzuia hatua za watu wasiende. Kitabu kile cha Hesabu 20 na ule mstari wa 14 hadi wa 19. 14 Hesabu hadi 20, 14 hadi 19. Neno la Mungu linasema, kisha Musa akatuma wajumbe kutoka Kedeshi wamwendee mfalme wa Edomu na kusema, ndugu yako Israeli asema, wewe waijua taabu, wazijua taabu zote zilizotupata, jinsi baba zetu walivyoteremkia Misri, nasi tulikaa Misri muda mwingi, nao Wamisri walitutenda vibaya sana, na baba zetu pia. Tena tulipomlilia Bwana akatusikiliza sauti yetu, akamtuma malaika na kututoa kutoka Misri, nasi tupo hapa Kedeshi, mji wa mpakani mwako mwa.
Ulikuwa unasikiliza kipindi cha Saa ya Neema kilicholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire wa kanisa la Gospel Crusade Mission lililopo katika maeneo ya Ilogi karibu kabisa na mji wa Kakola ndani ya wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga nchini Tanzania. Nina hakika ya kwamba utakuwa umebarikiwa kupitia hii YouTube channel yani PBTV inayomilikiwa na mtumishi wa Mungu Pastor Philip Bwire. Endelea kusikiliza vipindi vingine vinavyofuata, lakini pia anapatikana katika ukurasa wa Facebook kama Pastor Philip Bwire na njia ya WhatsApp mawasiliano ni 0758 161 958. Nina hakika ya kwamba umebarikiwa na utazidi kubarikiwa zaidi. Hii ni Saa ya Neema kwa watu wote. Neema imefunuliwa na uipokee.
Wengi walitamani kuwa kama wewe.
Amen.